Nimeona Mwamposa, mchungaji Mwamposa anashambuliwa sana kwa sababu ya kauli yake aliyoisema hivi juzi kwamba maandamano hayaleti utukufu wa Mungu. Watu kama Advocate Boniface Mwabukusi wamemshambulia sana mchungaji Mbarikiwa wamemshambulia sana, na watu wengine wanamshambulia sana Mwamposa. Unajua hili pepo maandamano limeingia Tanzania. Hili pepo linaitwa maandamano limeingia Tanzania na litaua wengi. Kwa nini litaua wengi? Watu hawataki kuongozwa na neno la Mungu. Watu wana mapenzi binafsi kuliko mapenzi ya Mungu. Yaani Mungu haongei ndani ya watu. Tamaa za kutimiza matakwa yetu binadamu ndizo zinazoongea sana, na hii ni hatari sana. Ndio maana kile kitabu cha Hosea sura ile ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa, sio wanaangamia, wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tuliongea sana kabla ya Oktoba 29, tuliongea sana. Watu wamekufa, watu wamevunjika, watu wamepoteza mali, na Rais Samia ndio rais wa nchi hii. Bado kama Oktoba 29 hamkuelewa, subirini Desemba 9 mtaelewa zaidi. Hakuna kitakachobadilika na watu watakufa zaidi, kwa sababu tumeamua kuwa vichaa. Tumeamua kuliruhusu hili pepo linaitwa maandamano lituendeshe. Ngoja nifafanue vizuri. Watu wanatumia maandiko hayo hayo kwamba maandamano yamo ndani ya Biblia. Yoshua aliongoza wana wa Israeli kupitia maandamano mpaka wakaweza kushinda vita vile vya kubomoa mji wa Yeriko, wakashinda. Lile lilikuwa ni agano la kale. Sisi tunaishi agano la kale. Wakristo tunaishi agano la kale. Daudi alichukua panga akampiga Goliati. Wana wa Israeli wakashinda vita, wakaweza kurithi ardhi ambayo wamepewa na Mungu kwa njia za kimwili. Paulo anazungumza kwamba ingawa tunaenenda kwa mwili, ile Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Ingawa maisha yetu tunayaendesha kwa njia za kimwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sisi wa Kristo hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Bwana wetu Yesu Kristo wakati anafanya maandamano ya kuingia katika mji wa Jerusalem, akuwa anafanya maandamano ya vita. Sisi tunataka kufanya maandamano ya vita, maandamano ya uhaini, maandamano ya kupindua serikali. Alafu unayafananishaje wewe hayo maandamano na yale maandamano ya Yesu Kristo? We ni kichaa, we ni chizi, we una pepo linaitwa maandamano jamani, toeni basi sadaka mtuachie kabla ya Desemba 9. Yaani toeni tu sadaka mali zenu na vitu vingi. Mmechoka kuishi, hamtaki uzima wa milele, hamtaki Yesu aongee ndani yenu, mnataka katiba ndiyo iongee. Hamtaki Biblia iongee ndani yenu, mnataka katiba ndiyo iongee ndani yenu. Tuachieni urithi wa mali zenu, naona mmechoka kuishi nyinyi. Ni nyakati za mwisho hizi, kwa sababu hamtaki katiba. Haielewi roho ya Yezebeli, haielewi katiba, haielewi mfumo wa mpinga Kristo unaoendelea hivi sasa duniani, kwamba globally agenda ya dunia ni mchakato wa kumfanya mpinga Kristo atawale dunia. Vita vya Waislamu na Wakristo vinatengenezwa Nigeria, vimetengenezwa Afrika ya Kati, sasa hizi vinatengenezwa Tanzania. Katiba hii ya juu haina haya macho. Haina haya macho. Katiba haina macho kwamba kwamba mji wa Jerusalem na nchi ya Tanzania ni nchi muhimu sana katika habari za nyakati za mwisho, katika masuala ya unabii. Tanzania, Jerusalem ni maeneo matakatifu ambayo unabii wa ndani ya vitabu vya Mungu utaonekana kupitia mataifa haya mawili. Katiba haijui. Wewe unataka kuishi kwa mujibu wa katiba, hautaki kuishi kwa mujibu wa nini? Wa neno la Mungu. Mtakufa. Yesu Kristo alifanya maandamano ya kutangaza kwamba yeye ndiyo mfalme. Maandamano ya amani. Sisi tunafanya maandamano ya amani. Wakati Yesu anakuja kukamatwa na Warumi wakiongozwa na Wayahudi Kayafa pale, mtumishi mmoja wa Kayafa anaitwa Malko alikatwa sikio na Petro. Kwanza kabla ya hapo walimuuliza Yesu wanafunzi wake, tubebe mapanga yetu? Yesu akasema hapana, tusibebe mapanga yetu. Huyo mnayemtolea mfano kwamba alifanya maandamano kama tunayoyafanya sisi leo, kwamba ni halali. Petro wakati wa kuja kumkamata Yesu akakata sikio kwa kutumia panga, kwa njia za kimwili. Hebu imagine kama Yesu asingeliponya lile sikio, manake Ukristo ulikuwa unakufa pale pale, wanafunzi wote 10 walikuwa wanakamata wanafunzi wote wa Yesu na Yesu mwenyewe. Manake huduma ya injili isingeifikia dunia baada ya Yesu kuuawa na kufufuka. Nani angeeneza injili? Lakini kwa sababu vita vyetu hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, Bwana wetu Yesu Kristo akaliponya lile sikio, kisha akawaambia anayetumia panga atauawa kwa panga. Sasa nyie mlitegemea Samia afanyeje? Mnatumia mawe, mmechukua machupa, mnachoma vituo vya mafuta, mnafanya uharibifu. Tena sio maandamano, mnafanya uharibifu wa kuichoma hii nchi. Kwanza Samia alikuwa na huruma sana, alitakiwa auwe kweli kweli. Kwa sababu mnatumia upanga, mtauawa kwa upanga. Mlitumia silaha za kimwili, serikali inaendeshwa kimwili, lazima na yenyewe itumie silaha za kimwili. Na tarehe 9 mwezi wa 12 Samia ajiandae vizuri tu. Watu wanaotuchafuria imani waishe wote. Kamata na hawa maaskofu. Rais Samia, kamata na maaskofu. Usikamate tu wanasiasa, kamata wa maaskofu ndio wanaoharibu. Hawa ma brainwash hawa wanaoharibu akili za watu ndio kamata sana maaskofu. Mbona Waislamu wametulia? Si walijaribu na wenyewe wakatulia. Yesu alirudisha panga, alirudisha sikio ambalo limekatwa na Paul kwa njia za kimwili. Akamwambia anayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Kwa hivyo Advocate Mwabukusi, Mbarikiwa, kama mmeamua kuwa vichaa, msituharibie taifa. Sisi Wakristo tuna nguvu. Sisi Wakristo silaha zetu zina nguvu katika Kristo hata kuiangusha ngome. Soma kitabu cha Paulo. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kama kweli nyewe mlikuwa mnafufua wafu, mnarudisha misukule, mmetapeli watu kwa visingizio kwamba mna nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Hilo pepo, kwa nini mmeshindwa kutoa pepo lililoko Tanzania linaloua na kubaka? Nyie ni wezi, nyie ni matapeli. Utapeli wenu haufanyi kazi kwenye mambo ya siasa, unafanya kazi kwenye magonjwa. Mmeibia watu, mmeibia washirika wenu, mmetajirika. Sasa mmekuwa mabilionea. Sasa mnataka muue nchi nzima hii, mnataka mchome nchi nzima hii kwa kutumia Biblia hiyo hiyo. Nyie ni mashetani. Watumishi wa Mungu, baadhi yenu wakubwa hapa Tanzania ni mashetani. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kama mna nguvu nyinyi zile za kuondosha mapepo, mna nguvu nyinyi za kuwatajirisha watu, mna nguvu nyinyi za kurudisha misugure. Wakristo tumeambiwa vita vyetu sio vya damu na nyama. Mmeshindwa kuomba mpaka kuliondosha hili pepo ambalo linamtumia Samia kubaka, kuua watu, kuteka watu, sijui mnazozidai. Simtumie nguvu mlizokuwa mnatumia hizo hizo. Kama mkuwa manabii wa uongo ni nini sasa? Mmetoka kwenye Ukristo, mmeamua kuwa Wapagani jino kwa jino.